Na Singida, timu ambayo iko vizuri na wachezaji wazuri, ina good staff. Wapongeze vijana kwa kuwa na hiyo tactical discipline nzuri na kufanya vizuri kwa moment mbili.
Zaidi ukamweka Valentino Mashaka. Ni kwa kiasi gani ya mabadiliko yaliathiri?
Second half tuliona Singida wana gaps nyingi kwenye nyuma ya migongo ya madefender. So tulikuwa tunahitaji mtu ambaye anaweza kuwa more runners na creativity, ndio maana tukamuingiza Popita na kumuingiza Mashaka kwa maana ya Popita kutupa moment mbili, wakati tuna mpira afanye hizo creativity na wakati hatuna mpira afanye running behind kwa maana ya line ya defenders. Hicho ndicho ambacho tuliangalia.
Mwalimu, licha ya kuwa mmepata matokeo lakini
Football ni mistake. Football huwezi cheza 90 minutes hakuna makosa. Sometime wale ni binadamu, sometime anaweza kuwa amekosea kwa sababu ya kuona amekosa labda timing ya kuzuia ule mpira, lakini kuna sometime makosa ambayo anaweza kufanya mchezaji ni kulingana na spidi ya mechi ama spidi ya kile ambacho kimetokea kwenye eneo lile. Hakuna mwalimu ambaye anaweza akaandaa timu ikawa haina makosa, hata kama itacheza vizuri vipi, lakini lazima kutakuwa kuna mistake. Kuna kila mechi inatokea matatizo ambayo unayaona mwalimu na una correct. Ndio kazi yangu. I think nita correct kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa hatuna makosa mengi kwenye eneo hili.